Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti, tukiwa tunazungumzia masuala ya afya ya uzazi vijijini. Tuko nao hapa studio ni Halima Ahmed ambaye ni naibu mkurugenzi wa RHNK ambaye ni Reproductive Health Network of Kenya, na Fidelis Ndung'u ambaye ni naibu mkurugenzi wa NCPD ambaye ni National Council for Population and Development. Sasa hivi kwa nyote wawili mmekuwa mkitazama jinsi hali ilivyo katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kuna mafuriko katika baadhi ya maeneo kama Homa Bay, mojawapo ya kaunti ambazo mnatekeleza mradi huu. Wakati ambapo kuna matatizo kama haya ya mafuriko, ukame, inaathiri vipi afya ya uzazi haswa vitongojini? Tukianza na Fidelis.
Asante sana. Hii mafuriko imekuja, tunaweza sema ni natural calamity ile imetupata kama Kenya, lakini sana sana akina mama na wasichana ndio wanaathiriwa zaidi, kwa sababu kama kule walikuwa wamekaa kumepata maji, lazima waondolewe wapelekwe pahali pengine hata kama ni shule. Lakini sana sana unaona wakitolewa kule nyumbani hawana zile mahitaji zao. Let me even say, niseme kama for example, lazima wakienda pale wamepelekwa hawa wasichana na wakina mama lazima they be supplied for example with sanitary towels. The good thing in Kenya is that vituo zingine kama even the ministry itself of Interior and also the Red Cross wanakuanga na hiyo mipango. Kama hii mafuriko imekuja, they all combine together na wanaenda wanasaidia hawa wakina mama. Kama NCPD tulikuwa tumeshaanza mpango wa kujuanga the population in need, the population at risk in those high prone areas. Hiyo ni project that is still ongoing and we want to, kama vile hao wasichana na akina mama wa Homa Bay in that particular sub-county wale wamekuwa wameathirika na hiyo mafuriko girls, na unaona hapo hapo kwa sababu ya vile wako na mahitaji mingi. Unajua kuna hata time tunasikiaga kwa hizi makaunti tunasikiaga kuna pad for sex or sex for pad. Nao hizo vitu ndizo sasa zinaathiri wasichana wetu such that hawezi afford ile pad. Sasa pengine ata trade that one na pesa, na sasa hapo hapo ndipo atapata HIV AIDS, hapo hapo ndio atapata mimba. Sasa unaona msichana wetu bado ako kwa risk, so at least tukuje sisi wote together ili huyu msichana hata kama atapelekwa hapo in that one place, at least awe amepatiwa hizo vitu that anahitaji ili asiende huko nje kuzitafuta.
Naam, Halima, swali hilo hilo, ni changamoto zipi za afya kuwa kubwa zaidi haswa za afya ya uzazi wakati ambapo kuna majanga kama haya ya mafuriko na ukame, na ni vipi ambavyo mradi kama huu unaweza kusaidia?
Mradi wa Her Health Initiative ni mradi ambao unakuja kuimarisha mifumo ya ndani, unakuja kujenga uwezo wa vituo vya afya kwa sababu tunashirikiana na Wizara ya Afya katika hizo kaunti, Wizara Kuu ya Afya ili tu ile inaitwa system strengthening. Tusiangalie tu wakati wa huduma kama sasa vile umesema janga la njaa, janga la maji. System inaweza kuja pamoja vipi iangalie vile Fidelis amesema, pahali penye kuna risk tutapeleka services vipi kwa wale wananchi, kina mama, kina dada, ndio tusingoje because wakati kuna mafuriko, wakati kuna njaa, yule mama hata safari ya kushika awe anatembea kuja kwa kituo cha afya ni ngumu, pengine barabara imekatika, hakuna magari. Kwa hivyo serikali inafaa tukuje pamoja sisi wote tuangalie ni vipi ambavyo tunaweza peleka zile huduma kwa wale ambao wameathirika, ili tusije tukaangalia wale ambao wanajiweza peke yake. Mfumo huu ni wa kusawazisha na kupeleka rasilimali pale zinahitajika, pahali yule mama yuko, pahali yule msichana balehe yuko, ili vile Fidelis ameeleza, wakiletwa pamoja, tuseme katika shule, hawana zile Basic needs, hawana pahali pa kulala, hawana chakula. Kwa hivyo hapo ndio watajishikanisha na kufanya mapenzi, wapate virusi vya ukimwi, wapate mimba, wapate kwa hivyo tutapelekaje zile huduma? Kama ni watoto tayari washajihusisha kwa mapenzi, tuwapatie zile dawa za family planning za kuzuia. Kama ni kina mama ambao wanaweza kujifungua, tutaletaje madaktari pale na services ambazo, kwa sababu niliona kama Murang'a ikiwa tuko na mobile clinic ya kufanya dialysis, inamaanisha pia tunaweza kuwa na mobile clinic ambaye tunaweza enda na ile gari na pale ndani mama anaweza kujifungua. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwa hii project tutataka tukizungumza na wale wafadhili wote ambao tutawaleta pamoja, tuangalie ni vipi system itaweza kujimudu na iwe na nguvu na tuweze kujitegemea sisi wenyewe.
Naam. Na wakati kama huu ambapo kuna upungufu wa msaada wa gharama ya afya kutoka kwa mataifa yaliyostawi, ni vipi ambavyo tuseme mashirika yasiyo serikali yanaweza kusaidia kuhakikisha kwamba hii mifumo haitatiziki na huduma hazitatiziki?
Okay, asante sana Mashirima. Maybe nitaanza tangu I think last year iki end when we had tulikuwa na ile inaitwa the Trump effect. So kama serikali tuliona lazima sisi tuwe tuna depend on ourselves, and as NCPD kuna kitu tunafanya advocacy, na sana sana tunafanyaga advocacy ya family planning ili tuwe na commodities hizo za family planning. The good thing kama RHNK vile wamekuja wana complement what the government is doing. Kama hivi wamekuja kudeal na this girl, wanataka system it be strengthened. You see, they will wataenda tu hapo kwa system ya serikali, the Ministry of Health in the facilities, and they will also complement the government, what the government is doing a little, and also they will do a little because we are all stakeholders in this. Lakini sana sana because ya vile hata even msaada wa these NGOs imeenda chini, the government has come up on board ili at least hapa imeenda chini, the government is able to up the game. Tumeshaanza advocacy ya kuongeza rasilimali ile inaenda kwa health, na I can say kuna good prospects because sasa lazima hii population we take care of it. NGO the money from the funders imeenda chini. Hata ikienda chini sasa serikali lazima itajihamidi na ipeleke pesa juu.
Naam. Halima, swali hilo.
Vile nilikuwa nimesema hapo mbeleni ya kwamba mfumo huu ni wa kuvitia vituo vya afya nguvu na kuwashirikisha washirika wote ambao wanahusika, na mmoja kati ya kile tunataka kufanya ni kwamba afya ya uzazi haswa family planning, pia kina mama kujifungua na madawa zao. Kwa hivyo sasa kile tunataka kuongea na county, tunataka kuongea na serikali kuu, na tunashirikiana na wenzetu Center for Reproductive Rights ambao pia wanataka kuangalia policies na sheria ambazo zinahusu afya ya uzazi ili tuweze kupata sheria ambazo zinaambatana na katiba ya Kenya ile ya 2010 na pia international commitments ambayo Kenya kama nchi imetia sahihi ili tuweze kujitegemea sisi wenyewe bila kutegemea nje. Wakati ufadhili uko inatusaidia, wakati ufadhili hauko ni nini ambao sisi wenyewe kama nchi tunaweza keti na tuhakikishe ya kwamba madawa zetu za kina mama za kujisaidia, the emergency equipments, family planning commodities ziko katika bajeti na kila kaunti imejisimamia. Na kupitia shirika la SHA sasa tunaona vituo vya afya viko na pesa na vinaweza kujitegemea na kununua zile vitu. Kwa hivyo tutakuwa tunaongea na counties ili tukipeana recommendations katika zile county, kuna mambo ambayo tutaangalia, tunaangalia quality, tukiangalia kuna model inaitwa Kenya Quality of Care Model KQMH, tutaangalia, tuna assess ile health facility. Tukiona kuna kitu kinahitajika, tunaongea na wao, tunawaambia waangalie, na tunakuja kuangalia waliweka ile emergency equipment, ile emergency dawa ambayo itasaidia yule mama, ile dawa ya family planning, ili mama akija kwa kile kituo cha kule chini kabisa kijijini hajakosa huduma na ile hospitali imeweza. Kwa hivyo tutaweza kuongea na kila mtu, tutaongea na parliament, tutaongea na senate, itafika pahali hata tuongee na rais.
Rais mwenyewe ili tuweze kujitegemea kama nchi. SHA is a very big stakeholder in this because watahitajika kufadhili zile kurudisha zile pesa katika mahospitali ili hospitali ziweze kununulia wale wagonjwa zile dawa ambazo zinahitajika. Kwa hivyo vile tumesema ni mfumo ambao unahitaji kupatia uwezo katika wizara zetu za afya katika county na katika national government.
Na wakati ambapo kuna changamoto kama za wahudumu wa afya, nadhani hapo jana kulikuwa na barua kuhusiana na wauguzi na midwives ama wakunga wakiwa na lalama zao mbalimbali. Hii inaathiri vipi utoaji wa afya ya uzazi kwa wanawake na pia wasichana wakati ambapo kuna hizo lalama kutoka kwa wahudumu wa afya, Fidelis?
Hiyo inaathiri kabisa because saa ile wanalalamika inamaanisha hawataenda ku offer services kwa health facilities. Na hii health initiative bado tuta engage the governors like vile nilikuwa nimekuambia, tunataka kuhusisha also the governors because health is a devolved structure. Kwa hivyo governors ndio wanalipa these health workers. Kwa hivyo we shall also do advocacy kwa the governors ili at least wanalipa the health workers ili hawa wasichana wetu, you can imagine sasa kama msichana alikuwa na mimba ama mama ako na mimba aende kuzaa na hakuna muuguzi pale, meaning either hiyo mtoto afe ama mama afe ama wote wawili. So hii mfumo itafanya a lot of advocacy to the governors ili at least even if kuna malalamishi wawe na hiyo bargaining power, sio wote wanatoka, at least kila kitu kiende mezani even before hiyo time yao ya kwenda ifike, at least governor awe ameensure at least kwa ile facility wale politicians wake wale wako kwa hiyo facility at least wako na health care huko ndani.
Naam.
Yes.
Hebu nisome baadhi ya jumbe ambazo ziko hapa. Kuna mmoja hapa anasema youth friendly services ziko kwa karibu clinic zote na huduma za uzazi zinapewa kwa wasichana na haswa wasichana wachanga. Kuna mmoja anauliza nikienda kwa kituo ambacho hakina hiyo huduma ama youth friendly services nitasaidika kwa njia gani? Halim.
Akienda kwa kituo ambayo haina youth friendly services, atamwongelesha mhudumu wa afya na wahudumu wetu wa afya sana sana wale ambao wako vile vitu iko na shida hii, na yule mhudumu wa afya ataweza kumsaidia. Kwa sasa sidhani kama kuna mhudumu wa afya yeyote anaweza mfukuza ama kumwongelesha vibaya. Watu wameenda mabadiliko, wamebadilika sana, na pengine kuongezea kile Fidelis amesema, kuna baadhi ya vituo ambavyo pengine unapata ni mhudumu wa afya mmoja peke yake na wagonjwa wale ni wengi. Saa zingine kama binadamu wanachoka. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo katika huu mfumo tutakuwa tukiongea na magavana ili waweze wakiondoka wanaajiriwa wengine, kwa sababu training colleges ziko, na pia kuna pahali itafika tuongee pia na the training institutions ili waweze kubadilisha ile curriculum, wahakikishe ya kwamba tunawaongelesha na kuwahimiza na kuwafunza wale wahudumu wa afya kuwa advocates kwa hawa wagonjwa, ili wakati huu mfumo tunakuja kumalizia, kila facility, kila county hii nchi, kila mhudumu wa afya anaweza kumtetea yule mgonjwa ambaye hajiwezi, yule msichana, na kuhakikisha amepata nafasi ya kujisemea na kujitishia usaidizi na kupata the services that they need.
Na mpango huu utakuwepo kwa muda gani, na ni kipi ambacho unaweza kusema hiki ndio kitu kimoja ambacho ni tofauti na miradi mingine mingi? Maana tumeona kumekuwa na miradi mbalimbali inayofanywa na mashirika mbalimbali kwa ushirikiano na serikali za kaunti pamoja na serikali kuu. Ni kitu gani hiko kimoja ambacho wale ambao wanatazama wangependa kujua inafanya huu mradi uwe tofauti? Fidelis, tuanze nawe.
Okay, asante sana. Na nitaanza pale umeachia. Serikali ya kaunti na ya national imeshashikana kwa hii mradi, na pale saa ile tulikuwa na launch tulisema haitakuwa project, itakuwa initiative, because tumeona mara mingi project inaanzwa after 5 years kila mtu anachukua virago zake anaenda. Kwa hivyo sasa hii as NCPD tunataka tulijadiliana tukasema iwe initiative. Initiative ni sisi tutaenda hapo, na that is why iko na system strengthening.
Because system, when we strengthen the system, we shall leave it there. Hiyo system itakaa hapo, hawa wasichana na wanawake wataendelea kuenda huko kupata services. Then after that, meaning now kutakuwa na ile kitu inaitwa sustainability. Hata initiative ikiisha, kutakuwa na hiyo sustainability. Na vile advocacy tutakuwa tumefanya na governor na county commissioners kule, wataendeleza. So that is one, I can see hiyo moja tu ya serikali ya national na county wameshikana, na itakuwa initiative, sio project. Meaning hizo systems zitakiachwa hapo, wasichana wetu na vijana wetu wataendelea kuzitumia.
Naam. Halim.
Vile ameeleza, ni mradi ambao unataka kupatia vituo vya afya nguvu, wizara za afya nguvu, wizara ya elimu nguvu kumshughulikia yule msichana na yule dada. Kwa hivyo tunaangalia kama ni sheria itabadilishwa iwe inaambatana kumsaidia yule msichana. Tutabadilisha pia vile vituo vile vinafanya kazi, tuhakikishe ya kuwa wako na zile basic equipment ambazo zinahitajika, wafanyikazi wawe na masomo ambao wanahitaji. Na hatutaachia hapo peke yake, msichana pia tutamwelimisha ili aweze kujiitishia huduma ile ambayo anafaa. Tutamwelimisha msichana pamoja na wazazi pamoja na jamii, ili sote serikali pamoja na yule msichana pamoja na jamii tuweze kushirikiana kuhakikisha huyu msichana tumemwangalia kama mtu ambaye ni mtu wa maana katika nchi hii na ni mtu ambaye akihifadhiwa na akishughulikiwa atakuja kuboresha uchumi wa nchi yetu.
Naam, bila shaka mtazamaji, tunaendelea kupokea jumbe zenu. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Tunazungumzia mradi huu ambao unashughulikia wanawake na haswa wasichana wadogo katika kaunti mbalimbali, haswa kaunti hizi tano za Homa Bay, Garissa, Tana River, Samburu na Pokot Magharibi. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde, usiondoke hapo ulipo.